Na katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumzia dalili za mimba ya miezi 6. Kuna dalili mbalimbali ambazo hutokea wanawake katika vipindi mbalimbali vya ujauzito, na katika kipindi cha leo tunakwenda kuongelea dalili za mimba ya miezi 6 tu. Dalili hizo ni kama zifuatazo. Dalili namba 1 ni mwanamke kujisaidia kinyesi kigumu. Katika kipindi cha miezi 6 mwanamke atahisi anajisaidia kinyesi kigumu. Kitaalam inashauriwa kula vyakula vyenye nyuzinyuzi kama matunda, mahindi na vyakula vingine ambavyo vitamsaidia kuondoa ile hali ya kinyesi kigumu. Dalili namba 2 ya mama mjamzito mimba ya miezi 6 ni mwanamke kuweza kuhitaji kula sana. Kipindi cha miezi 6 mwanamke atahitaji kula sana vyakula fulani anavyovipenda yeye. Atahitaji kula sana na sana sana, kila atasikia njaa sana. Inashauriwa kuweza kula sana kipindi hiki, kwani ni kipindi ambapo mtoto anakuwa anaendelea kujitengeneza ndani ya ujauzito. Dalili namba 3 ya mimba ya miezi 6 ni mwanamke kuvimba miguu. Katika kipindi hiki mwanamke atajihisi miguu zinavimba, na kipindi hiki na hiyo pia ni dalili ya miezi 6. Dalili nyingine ya mimba ya miezi 6 ni mwanamke kuhisi maumivu chini ya mgongo. Atapata maumivu kwenye mkoa mgongo kwa sababu kipindi hiki huwa tumbo linazidi kuwa kubwa na inasababisha ule uti wa mgongo kuanza kupinda, ambapo hali ile husababisha sana maumivu makali katika uti wa mgongo. Lakini maendeleo ya mtoto katika kipindi hiki cha miezi 6 yanakuwa hayajakamilika. Mtoto kipindi hiki kuna baadhi ya viungo vinakuwa vimekamilika kutengenezwa, lakini baadhi ya viungo vinakuwa bado havijakamilika kutengenezwa. Na katika kipindi hiki mama ataanza kuhisi mapigo ya mtoto akicheza chini ya kitovu katika kipindi hiki cha miezi 6. Hongera na mimba njema. Asante katika channel yetu.